Mimi niendelee moja kwa moja kwenye mchango wangu katika maswali ambayo tunaweza kujiuliza kama Watanzania katika nchi ambayo Mungu alitupendelea, katika nchi ambayo Mungu alitupa madini, akatujalia mito, ardhi kubwa, utalii, sekta ya utalii, kila kitu kipo. Tujiulize maswali kama Watanzania, wapi tunakwama? Wapi tunakwama? Kwenye hitimisho langu nitaeleza wapi tunakwama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na sekta ya kilimo, hasa kwenye eneo la umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu limejaliwa ardhi inayofaa kwa kilimo hekta milioni 44. Na katika hekta milioni 44 na hekta eneo linalolimwa mpaka sasa ni hekta 16 tu, na eneo linalofaa kwa umwagiliaji ni hekta 29.4, na hadi sasa tumefanikiwa kupeleka miundombinu ya umwagiliaji kwenye hekta takriban 729,000 tu. Sasa utaona kuna kazi kubwa kufanya kuwekeza kwenye eneo hili la umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi sema kwenye hotuba yangu wakati wa bajeti, wakati wizara ikiwasilisha bajeti yake, nilisema hivi: nchi hii ina mito ya kutosha. Ninasikitika sana kuona wizara inaendelea kujikita kutumia fedha nyingi sana kwenye umwagiliaji kwa kuchimba mabwawa. Sasa najiuliza, kama ukienda mkoa wa Morogoro, mle mlima Udzungwa, maji yanamwagika tu. Unajiuliza, hivyo watu hawaoni hata maji ya mito? Anyway, najaribu kusisitiza tu kwamba ni shauri Wizara ya Kilimo iwekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji, hasa kwenye mito, kwa sababu uwekezaji ni mdogo sana. Nimesikia pale samani kuna sehemu imepeka bilioni 24 mnachimba mabwawa. Sijui, lakini najaribu tu kusema, nasisitiza tuwekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia mito yetu ambayo Mungu ametujalia. Lakini eneo nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, na niwaombe Wizara ya Kilimo, sisi Morogoro tuna eneo pale bonde la mto Kilombero. Kuna eneo linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji hekta takriban 888,516. Sasa ile eneo tungewekeza kule, na nitaeleza baadaye kwenye mchele, ameeleza profesa pale Muhongo, nitaeleza umuhimu wa zao la mchele baadaye kidogo. Sasa najaribu kujiuliza, kama tukiwekeza umwagiliaji kwenye hizi hekta 888 tunawezaje kunufaika kama taifa kupitia umwagiliaji ndani ya bonde la mto Kilombero? Unapotaja bonde la mto Kilombero unahitaji Mlimba, unahitaji na kata zake zote. Sisi tuko ndani ya bonde la mto Kilombero na eneo la ufaa kwa kilimo ni hekta 888,516. Mheshimiwa Mwenyekiti, najielekeza kwenye eneo hili muhimu. Profesa ameeleza kwa habari ya mpunga. Ni kweli zao la kwanza au bidhaa ya kwanza au chakula kinachopendwa sana na watu wote duniani, cha kwanza ni mchele. Na kwa taifa letu hapa Tanzania, mahitaji, naomba niseme kidogo, mahitaji ya mwaka mzima kwa takwimu ya kwamba kila Mtanzania, watu takriban milioni 61, kila Mtanzania akala walau kilo 30 kwa mwaka za mchele, mahitaji ni tani milioni 2.7. Kila Mtanzania akala kilo 30 tu, maana wengine wanakula mchele siku za sikukuu. Familia nyingi karibu asilimia 50 wanakula mchele siku za sikukuu kwa sababu ya upatikanaji wake mgumu. Sasa kila Mtanzania akaweza kuafford kilo 30 kwa mwaka, mahitaji yetu kwa nchi nzima ni tani milioni 2.7. Sasa mkoa wa Morogoro, umuhimu wa mkoa wa Morogoro kwenye kuzalisha mchele. Mkoa wa Morogoro pekee unazalisha tani 966,745 katika mahitaji ya tani milioni 2.7. Sasa ndio mkoa unaoongoza kwa kuzalisha mchele. Sasa angalia kichekesho, ndio mkoa wa mwisho kwenye miradi ya umwagiliaji.
Ndio mkoa wa mwisho kwenye nchi hii kwenye miradi ya umwagiliaji. Lakini ndio mkoa unaolisha zaidi ya 70% wa Tanzania. Sasa sijui wenzetu wa Wizara ya Kilimo mnatuangaliaje mkoa wa Morogoro, lakini mngewekeza mkoa wa Morogoro, mngeutazama mkoa wa Morogoro kama mkoa muhimu kulisha nchi yetu. Na niongeze kwa kusema kwenye hiyo bidhaa mchele, duniani takriban watu bilioni 3.5 wanakula mchele. Niliwahi kupata fursa kidogo ya kwenda Japan pale Tokyo kwenye training ya Quality Infrastructure System, nikutana na Vice President wa JICA. Anieleza wao wanaagiza chakula cha mwaka mzima Japan kwa sababu wana eneo dogo sana la kilimo. Na akanieleza nchi ambazo wanaagiza Afrika, akaitaja Zimbabwe, akataja na Zambia. Why not Tanzania? Why not Tanzania? Sijui kama wakati mwingine maybe we might be speaking in tongue, hatueleweki kama tunanena kwa lugha hapa, lakini natamani kuona walau tunasikia, wenzetu mnasikia, mnachukua hizi hoja. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo ningependa nijikite kwenye kuchangia ni eneo la kilimo biashara. Taifa letu linahitaji wakulima wa aina mbili tu, wakulima wakubwa na wakulima wadogo wadogo. Tena wakubwa hawahitaji wengi sana. Ukipata wakulima wakubwa walau 100 taifa letu, nchi hii tunaweza kufanya export na tukapata fedha za kigeni. Leo Tanzania ukitaja wakulima wakubwa kwenye taifa letu, labda shamba la Kapunga, labda na mwenzetu Sumli kule Sumbawanga, sidhani kama kuna mwingine. Sasa tukipata wakulima wenye uwezo wa kulima walau hekta, mkulima mmoja akalima hekta 10,000, hekta 20,000, wakati wa Baba wa Taifa, na bado nikumbushe nyuma, hata Baba wa Taifa alianzisha mashamba ya serikali. Kwa bahati mbaya tukufanikiwa sana kwa sababu serikali ilikuwa inataka iwekeze yenyewe. Na washauri Wizara ya Kilimo, tafuteni maeneo. Nimeeleza hapa eneo la rufaa kwa kilimo lina hekta takriban milioni 44. Tutafute maeneo tukaweka mashamba makubwa, tukawekeza kule miundombinu ya umwagiliaji, tukawekeza na barabara kule zipitike, twende tukatafute wawekezaji wakubwa wawekeze kwenye kilimo. Tuta export tu. Ni jambo dogo sana. Lakini tunaendelea kuona peasant. Ni kweli tuna umuhimu kuona wakulima wadogo na tuwawezeshe kwa sehemu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona nilisema hilo eneo angalau kidogo wenzetu wa Wizara ya Kilimo waone namna gani wanaweza kubadilisha kilimo kwa kilimo biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba nimuombe Waziri wa Kilimo wakati anawasilisha bajeti atueleze tu namna gani BBT, hasa wale vijana, ni wangapi, ni vijana wangapi wamenufaika na BBT mpaka sasa, waliosajiliwa na walioondoka, tupate ukweli. Niliwahi sema hapa kilimo ni tasa mweki, sikueleweka. Na unajua kilimo hakihitaji motivational, yani kuzungumza hakihitaji maneno. Kilimo kinahitaji uhalisia. Kilimo ni passion. Niwahi sema kilimo ni passion, sio kila mtu atalima jamani. Sijui kama naelewekaga. Kilimo ni tasa mweki. Nikasema nendeni kule ambako vijana wanajishughulisha na kilimo. Si kama unilisikia. Sasa mmechukua watu wengine pale, mtu anakuambia yuko Katavi anapeleka kwenye mfumo kwa yuko Dar es Salaam. Leo samani, and I stand to be corrected, baadhi wameanza kukimbia. Unamchukua graduate aliyomaliza UDOM, ukamleta Chamwino pale, miaka 4 asubiri zabibu. Niliomba kazi benki, benki wameniita nikafanye kazi, nitabaki pale Chamwino katika hali ya kawaida nilime, nani anabaki? Kwa hiyo kushauri tu jamani, wakati mwingine tutazame tu katika hali ya kawaida, twende kwa watu wanaoshughulika na kilimo field. Nendeni kule Mlimba, nendeni kule Morogoro, nendeni Katavi. Sasa sijui kama naeleweka. Sasa unachukua vijana, alafu nikawa najiuliza maswali samani, na niseme tu hivi, pale Chamwino kile ni chuo au shamba? Samani, naomba kile ni chuo au shamba? I stand to be corrected. Ninaambiwa kuna investment ya 40 billion. Sasa kama nina uhakika, na ninaambiwa Kuna ekari kama 2000, ekari 200, something like that. Sasa najiuliza maswali, pale ni chuo au shamba? Shamba inawekwa fence. What do you, tunataka kuachieve nini? Kijana wa miaka 30 unamweka pale, anakaa kwenye double decker. Ana mke. Unamsubiri asubiri zabibu 4 years. Are we serious? Really, are we serious? Fedha yenyewe bado taifa letu halina hela nyingi. Pesa ni ndogo sana, pesa yetu ni ndogo. Sasa pesa hii ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani, naomba unilinde, nimalize kwa kusema hapa. Niwaombe kinachofanyika pale, naomba kile kiwe chuo, sio shamba. Haliwezi kuwa shamba unaweka fence. Investment ya more than 20 billion. Unalima eka 200, mimi nalima eka 300 kwa milioni 150. Are we serious? As a nation, what do we really need to achieve? Niliwahi sema tulianza na kilimo mtwe uti wa mgongo, biashara ikapita. Kilimo cha kufa cha kupona, biashara ikapita. Tukaja na kilimo kwanza, tukaishia kununua V8. Leo tuna BBT. Maneno yote ya Kiswahili yameisha, tumekuja na Kiingereza. I'm sorry. As a any mimi napata shida kidogo. Na bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu wapi tunakwama? Naomba nijitimishe. Tunakwama wa Tanzania kuendelea kwa sababu tunadili na personalities and not substance and not issue. Tumegraduate kwenye majungu. Yaani watu wote wenye uwezo kwenye sekta zote hawapati nafasi. Watu fulani hivi ndio wanapata nafasi. We have people who are best kwenye nation, kwenye nchi yetu, lakini hawapati nafasi. Kwa nini? Kama kuna mtu ameifaulu kuwa karibu na kiongozi akapeka majungu juu ya huyo mtu. Personality tu. Hayo unajua ile mrefu, mwembamba, mfupi, lakini hawaangalii credibility. Why don't we test credibility? Hatuwezi kutoka tukiendelea na majungu kama taifa. Nawaambia kwa kweli, tukiacha majungu taifa letu litaondokana na umaskini. Naomba kuwasilisha sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.